Nao.
Na wimbo wao ni kwamba wamebebwa.
Yaani wanashangilia sare, ndo klabu ya kwanza ya ovyo kuwahi kuishangaa.
Wanasema wamebebwa.
Wanashangilia sare wakiwa wametoka kupoteza mechi 6 mfululizo, wana mechi 7 mtawalia hawajamfunga mpinzani wao, na wao washangilia sare, sare ambayo wamebebwa hadharani. Hiyo nyimbo wanajiimbia wenyewe.
Wao wanasema wamenyimwa goli.
Mimi nisikilize nikwambie, sawa? Wachambuzi wa mpira, kama tunaichukua VAR, kama tunaichukua VAR kuileta kwenye ule mchezo, Osman Kazi ana kazi kubwa sana kuchambua huo mchezo.
Una maana gani kusema hivyo?
Rudi kwenye tukio la Dickson Job, straight red card ambayo haikutoka. Huyo Luemba amefanya faulo mbili za hatari, hakupewa hata yellow card. Na Solomon Chui anaenda anamwambia kwamba ile ya kwanza ulifanya, hii ya pili unafanya, ndio ya mwisho. Hakutoa yellow. Nisikilize ndugu yangu.
Nakusikiliza.
Tukio la red card la Luemba lijaonekana, si ndio? Tukio la Prince Dube la offside ambalo nasema alikuwa offside, akati alikuwa onside, hamjaliona. Lakini tukio lao la goli, wao wanaangalia move hii ya pili ya pasi iliyotoka kwa Innocent Aura. Lakini kabla ya Innocent Aura, move ilianzia kwa Luemba kumpa Selemani Mwalimu mpira akaukontrol na mkono. Mbona ni wazi? Mbona mpira kitu cha wazi? Kitu kinacholalamikiwa hapa ni kipi?
Wao wanasema kajitwisha ndoto.
Shehe, nikwambia kitu kimoja. Wallace Karia, inawezekana kauli yake ya kwamba refa atakayechezesha mchezo huu akaonyesha akaharibu mpira ataenda jela, sijui atafanyaje, zile kauli inawezekana zimewatisha wale marefali, umeelewa? Kunyoosha maelezo. Lakini na kuahidi kama Wallace Karia atalifanyia kazi jambo hili la kuleta VAR kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, hawa tunaweza tukawafunga hata mara 100.
Lakini tumetembelea kwenye peji za Young Africans mara baada ya mchezo kutamatika, baadhi ya mashabiki wanasema kocha ni kama wana mashaka naye kimbinu.
Kimbinu labda hawakutambua ukubwa wa Yanga. Mpira wote nilikuwa namueleza kijana mmoja hapa, mpira unachezwa kimbinu, inategemea mahitaji ya mechi anatakaje. Mahitaji ya mchezo huu, sisi tulikuwa tayari tuna alama 5 juu ya Simba. Ukitaka kufunguka ucheze moja kwa moja, wakati tayari wewe una mtaji wa point. Hii ni ligi ujue. Ligi ni marathon. Au sio kama mchezo mmoja unaishia leo basi. Au mchezo ulikuwa uamui ubingwa leo. Huu mchezo unaamua ubingwa wa mwishoni mwa msimu. Una alama 5. Unachezaje? Lazima umwachie mpira mpinzani wako. Nisikilize basi, wewe unataka mbinu? Mwalimu kafanya mbinu yake kwamba kawagea Simba mpira tuwashambulie kwa counter attack game. Simba walikuwa wanakuja kwenye matukio yetu sisi kuwafunga vizuri tu. Ni refa si ndio VAR haikuwepo? Kama VAR ingekuwepo sisi tutachukua alama 3, lakini sare pia ilikuwa inamsaidia mwalimu wa Yanga kuendelea kulinda alama 5 kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tuna mchezo na Singida, tuna mchezo na Azam kesho kutwa. Hawa tayari washapotea kwenye ramani za ubingwa kwa alama 5. Sasa unataka tuchezeje kwamba tupishane tu kila mchezo tupishane?
Ni kweli Simba walikuwa bora jana kiwanjani?
Hawakuwa bora.
Una maana gani kusema hivyo?
Simba hawakuwa bora kwa sababu tactics. Sasa alitakiwa atengeneze nafasi za kufunga.
Tumeangalia godi.
Basi sawa.
Mpira tumeangalia wote.
Acha wewe bwana usinibishie bwana. Wewe akili yako ni yangu, akili yako ni yangu.
Wangekuwa bora si wangepata
Akili
Wangepata
matokeo?
Simba katengeneza nafasi ngapi za magoli?
matokeo. Wewe umetengeneza pasi ngapi?
Ngapi? Sema.
Wewe umetengeneza ngapi? Wewe.
Umetengeneza nafasi ngapi?
Pasi ya wachezaji peke yake.
Timu ingekuwa bora
Hakuna nafasi yoyote ya maana alotengeneza. Hakuna.
kwa sababu haikuwa bora, ndio maana haikupata matokeo.
Hakuna, mimi sijaona. Hakuna.
Bora bwana.
Hawakuwa bora. Unaongea kitu gani?
Hawakuwa bora.
Mamelodi ya na Yanga. Mamelodi yapiga pasi nyingi, Yanga akatengeneza nafasi ya kuscore goli. Nani alikuwa bora? Bora kwa kupiga pasi mbili tatu. Bora ipi? Bora ipi?
Kwa hiyo jana hamkubebwa kama ambavyo wao wanasema.
Kama Wallace Karia ataleta VAR, kama waje warudie wa review mpira huu. Huu sio mwingine.
Lakini
Huu hii mechi ya Zanzibar. Watafute VAR waurudie huu mchezo, katika kila tukio litolewe maamuzi kama wanashinda.
Mchezaji gani jana amewapa wakati mgumu kwa upande wa Simba?
Referee line 1. Yaani huyo ndo katugia wakati mgumu. Lakini wachezaji wao wote walikuwa madansha tu. Yaani dance dance no position, hakuna cha maana. Hakuna mchezaji alionyesha cha maana wa Simba hata mmoja. Hakuna. Luemba katikati alikuwa akitaka kutembea watu wanazima ngoma wanaondoka. Hakuna. Ije VAR nchi tuheshimiane. Ije VAR nchi tuheshimiane.
Godi, yani kwanza kabla
Hakuna jambo lingine. Ije VAR nchi tuheshimiane.
ile sikiliza Godi, kabla
Unazionaje mbio za ubingwa mpaka hivi sasa?
Si ni machampion. Unaongea nini?
Ni mapema.
Yaani si nani wa kutuzuia nchi? Wa kutuzuia nchi nani? Yaani sisi tuchukue ubingwa. Uwanjani dakika 90 hakuna timu inaweza kumfunga Yanga. Nani sasa anatuzuia kwenye ubingwa?
Uwanjani?
Dakika 90 hakuna timu ya kuizuia Yanga kuchukua alama. Nani? Sisi tunacheza kimbinu shekhe. Yaani sisi tukiwa na mahesabu yetu, mchezo ambao wewe unaamini Yanga anatoa sare, sitashinda. Mchezo ambao unaamini wewe Yanga anafungwa, sisi tunachukua alama.
Na jana mlipaswa kushinda.
Na jana tumechukua alama katika mahesabu yetu ya ubingwa.
Godi, pengine mliingia matokeo mfukoni, Godi.
Tunacheza kibingwa. Tunacheza kibingwa.
Godi.
Hawa tumewasurprise. Hawakutegemea hiki ambacho wamekiona. Ujue hawa, mimi nimekaa ndani na baadhi ya benchi la ufundi na wachezaji wao. Simba kufungwa mechi 6 mfululizo inawaumiza. Na walikuwa wanategemea kwamba kwenye mchezo wa jana kwamba wacheze kwenye tension, wasipoteze tena mchezo. Walikuwa waoga. Kama wasingekuwa waoga wangeweza kupata matokeo, lakini walikuwa waoga. Wanakuja, wanakuja wanaogopa. Sisi tumecheza tactics. Tumia akili. Jose Mourinho anakaa nyuma kila siku, anacheza vibaya.